Tumekutana na shabiki wa Azam hapa. Mambo vipi kaka?
Safi.
Uko poa?
Salama.
Mbona umekaa chini umejitambaliza kabisa? Jina kwanza nani?
Naitwa Kasheshe, mzee wa Azam kutoka Arusha.
Shida ni nini? Mbona umekaa chini hivyo? Ndio kipigo hiki hiki?
Hamna, tunavuta pumzi tunapata nguvu.
Pumzi gani iliyopotea hiyo?
Hamna, najua mtu unapokuja kwenye mpira kama huu unahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo inapotokea matokeo tofauti, kidogo kuna situation fulani inatokea ndani ya moyo.
Wewe wakati unatoka nyumbani ulitarajia leo Azam inaweza kushinda?
Sio kwa goli moja bro, goli nyingi sana kutokana na ubora wa Azam kwa sasa hivi. Sio kwa kweli na matokeo yalivyotokea ni tofauti kabisa.
Unahisi labda kipi leo kimeweza kuwaangusha mpaka mkaweza kufungwa wakati mlikuwa mnaongoza magoli 2-1?
Mimi ninachokiona tu nadhani ni matokeo. Mpira tu ni matokeo na matokeo matatu, na mpira una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa lakini ukashindwa kutumia nafasi, mwenzako akazitumia akashinda yeye. Kwa hiyo mimi ninachokiona tu Yanga wametumia nafasi walizozipata, sisi tumekosa nafasi nyingi. Basi tutajipanga na mechi ijayo nyingine.
Tumia fursa hii sasa, ukiambiwa umshauri kocha, unaweza kumwambia nini kocha Dabo?
Nadhani ni kurekebisha tu, nadhani kocha yule ni mwalimu tofauti na mimi. Kwa hiyo nadhani atakuwa ameona makosa yaliyotokea leo.
Wewe kama shabiki kumshauri
Ninachomshauri mimi siwezi kumshauri kwa sababu yule ni mwalimu.
au unamwambia nini?
Ninachomwambia tu ni kwamba atafanyia, ninachokiamini mimi kwangu atafanyia makosa ambayo yametokea leo, na nadhani mechi ijayo atafanya vizuri zaidi ya hii. Sababu Yanga sisi sio milima. Sina Yanga tutakutana tena, na nadhani haya matokeo leo tuliyopata tutapata tena kwenye mechi nyingine.
Mchezaji gani wa Yanga leo ambao unamuwaza muda wote na unahisi ukienda kulala unaweza ukamuota?
Wameshinda Yanga, sio mchezaji.
Mchezaji gani kwako wewe alikuwa unaona hatari ambaye ameweza kuwanyima nyinyi ushindi leo?
Kiukweli mimi ninayemuona tu kila siku ambaye tukutana naye anatusumbua ni Aziz Ki. Aziz Ki kwa kweli, na leo kweli alikuwa yuko fomu, ameweza kutumia nafasi.
Na leo ndo kapiga hattrick.
Basi nadhani Aziz Ki ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana, na ameonyesha uzuri wake na ubora wake alionao. Kwa hiyo sio kiwango cha kuzungumzia Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Basi ameonyesha uzuri wake leo, na ndio mchezaji ambaye hata kikosi kilivyotoka cha Yanga nilipomuona ameanza nilijua ni mchezaji ambaye atatusumbua zaidi. Na kweli nilichokuwa nimekiwaza ndio hicho kilichotokea. Kwa hiyo mimi niwapongeze Yanga na Aziz Ki pia wamefanya vizuri basi.
Unahisi kwa hali hii unaweza ukafika nyumbani salama kweli leo?
Kufika nitafika hata kama nitakuwa hapana, nitafika hata kama nitakuwa nimechoka, lakini nitafika.
Au utafute watu wakubebe?
Nitafika hata kama nitachelewa, lakini nitafika.
Au utapotea, utapakumbuka nyumbani?
Hapa kwanza sielewi kwamba nipite njia gani. Yaani naenda kupanda magari ya Buza lakini sielewi kwamba ndo natafuta Yaani sijui hata magari ya Buza nitayapata wapi.
Hujui Buza ni wapi?
Kwa hiyo natafuta kumbukumbu kwanza.
Na ulipokuja ulipata wapi gari?
Nilipokuja nilijua kabisa njia kwamba iko wapi, lakini kwa sasa hivi yaani ndo narudisha kumbukumbu kwamba nilipita wapi, kwa sababu yes, mpaka sasa hivi siwezi kujua magari ya Buza nitapata wapi.
Sasa uioni. Kumbukumbu zimepotea.
Kwa hivyo labda nikikaa ndani ya nusu saa dakika 40 nitakuwa nimeshafahamu.
Au tukutafutie mtu akupeleke.
Hapana, kumbukumbu zitarudi, sitakaa hivi muda mrefu.
Ndugu yangu unaweza kumuelekeza magari ya Buza apandie wapi?
Bwana ndugu yangu, naomba mimi nikushauri au kama inawezekana, mimi naomba nikusindikize rafiki yangu. Kwa sababu kwanza umechoka, dhofu ni hali.
Hapana. Kumbukumbu itarudi, kumbukumbu itarudi, kumbukumbu itarudi.
Tarudi.
Au tukununulie maji?
Hapana. Sisi ni watengenezaji wa maji. Azam sisi ni matajiri, tuna kila kitu, nikitaka tu nitakunywa vitu vya Azam.
Sawa. Nyinyi tajiri lakini bado mnafeli sana kwenye mpira rafiki yangu.
Pole sana.
Kwa hiyo ukisema hata kununulie maji sio mbaya.
Hatujafeli. Hatujafeli. Tumemwona hata Man City ambaye ni bora zaidi juzi amefungwa na timu ndogo. Kwa hiyo ni matokeo tu kwenye mpira. Yanga nao alijiandaa kushinda, sio Azam tu. Kwa hivyo Yanga alichojiandaa nacho ndio alichoshinda, na Azam naye.
Umenunuliwa ukwaju hapa. Ukwaju umenunuliwa, umeletewa.
Huu sio uzima, huu ni wa kwetu, shukrani.
Ukwaju umenunuliwa, umeletewa.
Unatakiwa ule hata kama nyumbani. Kwani nyumbani ukirudi utakula ule?
Umeletewa huu. Chukua bwana, usikatae.
Nyumbani mnapika ugali lakini mtakula.
Usikatae, umenunuliwa.
Safi sana.
Umeletewa nyingine.
Hapana, nimechukua vyote.
Sawa mtosha.
Nyingine zimeletewa.
Japo kasema wanauza wao lakini wewe chukua.
Hizi si za kwetu, tunazo kule makabatini za kutosha.
Fungua, anza kula ili upate kidogo poze koo.
Sawa, lakini hii inatoa pole. Ukishakula kwa sababu ni kitu cha baridi, ukishakula kidogo hata kumbukumbu inaweza ikarudi kwa haraka vile.
Shukrani. Haya yote tumeyataka sisi, lakini anyway ni mpira.
Ni kawaida.
Mmeataka nyinyi nini?
Ni mpira kwa sababu ndio hivyo, sisi tumeshindwa kulinda magoli tuliyopata, na kwa sababu tumecheza na timu bora na timu kubwa, tumeweza kutumia ukubwa wake na ubora wake. Umeona wamerudi, wamekaa kwenye fomu, wamesawazisha, wameongeza goli la tatu, wameonyesha ubora wao. Yanga ni bora.